Dokta, dokta. Nakuomba msaidie mamangu dokta. Hali yake imemrudia tena dokta, tafadhali nakuomba. Tena kamsaidia mamangu dokta, tafadhali. Dokta, toka ndani humo dokta, tafadhali. Hela mimi nayo nakupa dokta, tafadhali nakuomba. Wallahi tena mamangu ndo yule yule namtegemea mimi. Dokta. Okoa maisha ya mamangu dokta.
Wewe. Ehe. Vipi makelele mlangoni kwangu?
Namhitaji dokta akamsaidia mamangu.
Dokta hayupo.
Mamangu anaumwa, nakuomba unisaidie kama unajua yupo wapi mimi.
Anayeumwa si mama yako, kwani mama yangu mimi? Nishakwambia dokta hayupo. Au unataka nikusaidie nini hapa?
Mamangu atakufa.
Hivi unaelewa neno hayupo? Eh? Wewe kabila gani?
Dadangu, mambo ya makabila yaingilie na wapi jamani? Mamangu mgonjwa jamani eh?
Afu umepagawa wewe.
Nakuomba dadangu tafadhali.
Wewe nakwambia nataka nikujibu nini?
Lakini mamangu anaumwa eh?
Kwa hiyo ina maana huyo mama yako ndo alitoa ada kumsomesha huyu dokta, si ndio?
Dadangu, yule ndo nampatia mamangu lakini akimpa dawa anajua kabisa atapona. Eh?
We mpumbavu kumbe. Kwa hiyo mume wa mtu anataka kwenda kumtibia mwanamke kule ndo anampatia, si ndio? Eh? Kama mamako yeye anampatia mimi ananifanya nini? We mpumbavu wewe. We kijana mdogo wewe. Jiangalie. Nimekwambia dokta hayupo. Kwani ukasoma kwa ajili yenu eh? Kwa ajili ya ukoo wenu ndo watibie nyinyi tu. We kijana mdogo wewe.
Mama Abduli mama in town. Mama Abduli mama. Mama Abduli mama Makita. Mama Abduli mama mama.
Mama. Kwa dokta mimi sijamkuta mama.
Katafuta dokta bwana, niambia hujamkuta maneno gani hayo?
Mimi kwa dokta sijamkuta, nimekuta mkewe tena mkewe kanifokea mpaka nifukuza pale.
Amekufokea na maana mume sasa anafanya kazi au dokta anafua alikufokea kitu gani? Huyo mwanamke naye mpumbavu huyo.
Basi mama twende hospitali tu mamangu. Sawa.
Twende hospitali una hela. Una hela mpaka na vitu na hospitali.
Sasa mama utakuja kunifia mimi.
Kufa? Wewe nifa na kufa. Basi nenda hospitali kachukua. Nenda kachukua hela toto.
Yaani tangia ile siku ile ambayo tulikutana kule, mimi sikupenda hata kitendo kile kilichofanyika. Wewe haiwezekani mtoto mzuri kama wewe anakuja anaanza kuzalisha, anaanza kuongelea utumbo. Eh? Kama mimi moyo wangu nijisikia vibaya sana. Hivi kwa mfano, ingekuwaje kwa mfano, eh? Angefanywa yeye kitendo kile, yeye angekubali? Ah, sio kweli. Sio kweli kabisa. Kwa mimi nataka jibu lako tu moja, kama je, umenikubalia au la? Nipate kuelewa tu kutoka kwenye moyo wako.
Hivi kwani nyinyi mnanichukuliaje? Eti kwa sababu yule siku ile na wewe wote ni wamoja, na wewe ulikuwepo kwa eneo la tukio, afu msikute mnaambizana. Sasa basi, na kujibu kwa ufupi tu, sikutaki.
Ah, au vipi? Oa, mi bibi yangu wote hapa mtaani unamjua. Sasa kwa taarifa yako, umeakanyaga. Hapa sipana unyayo hapa.
Wewe kaka, subiri.
Aha, nini?
Basi mimi nimekubali.
Hakuna bwana, mimi naenda kumwambia bibi. Mimi nishaga hili kabisa yani.
Hamna kakaangu, mimi nimekubali. Nimekubali na kuomba nisamee, nimekubali. Twende hata sasa hivi, nimekubali. Usiende kusema kwa bibi yako, na kuomba.
Napenda sana mazingira haya. Yaani nikiangalia miti, upepo mzuri. Yaani napenda sana mazingira kama haya. Vipi wewe umeonaje?
Ni mazingira mazuri. Mazingira ni mazuri. Yana upepo, hewa safi.
Na kiafya hii inasaidia sana kwa sababu inapunguza uwezekano wa kupata matatizo yanayotokana na mfumo wa kupumua kama mafua ya mara kwa mara na hata shambulio la pumu pia. Lakini zaidi inasaidia kushusha joto la mwili, kwa uchovu nao unakuwa unapungua.
Sawa. Lakini unajua ni dokta, mimi nakupenda sana. Yaani ninaishia na wewe. Naomba unielewe tafadhali. Mimi nikiwa na wewe hapa nakuwa na amani, nakuwa mwenye furaha. Kwa nini usiwe na mimi? Ona Mama Abduli anakunyanyasa, anakutesa, anakuchiti, unafua nguo mwenyewe, sijui vyombo unaosha, kupika unapika wewe. Hayo yote ya nini? Wewe kuwa tu na mimi nitafanya vyote hivyo.
Mimi sikupendi. Sikupendi na sifikirii kabisa kuwa na wewe. Hata kama kuna changamoto nyingi nazipitia kwa Mama Abduli, suluhisho lake sio kuwa na wewe. Na mpaka niko tu naona nayofanyiwa na Mama Abduli na bado niko naye. Huenda napenda, huenda ndo mahaba yenyewe mimi naona hayo anayonifanyia. Kwa hiyo mimi nafikiri ungeniacha tu niishi maisha yangu. Najua yote hayo ni kutokana na kile ambacho kimekukuta, umechukuliwa mume wako na Mama Abduli, bado tuko kwenye mfumo wako kutaka kulipiza kisasi. Huwezi kufanikiwa kwangu kwa kweli. Kwa sababu mimi sikuhitaji na mimi sipo hivyo nitumike kwa sababu tu kuna mtu alikukosea, kwa hiyo nitumie mimi kumkosea yeye pia. Naweza nikapata matatizo wakati niko na wewe, naweza nikapata maradhi. Huenda mume wako akaja akagundua akanifanyia kitu kibaya. Yote hayo yanakuja yananitokea kwa sababu gani? Nataka kulipiza kisasi cha alichokifanya Mama Abduli. Hapana, ubaya ulipi kwa ubaya. Kwa sababu ubaya yule aliyeutenda ndo ataathirika zaidi kuliko ambaye amemtendea. Kama Mama Abduli ananifanyia mimi ubaya, ananisaliti, ana visa na kila takataka ambayo ananifanyia, hayo yatamwasili zaidi yeye, kwa sababu mimi na amani tu. Naona ni sawa tu, maisha yanaenda vyovyote itakavyokuwa bila kuchoka. Kwa mimi naomba uniache na sihitaji tena vikao vya aina hii kama ajenda bado itakuwa ni hii ambayo unaizungumza ya kutaka kuwa na mimi. Labda kama utakuwa na ajenda nyingine.
We dokta wewe. Wewe usema wanapenda na mimi usiku mimi nakupenda hapa. Muone kwanza. Asa we dokta, utake usitake utatoa.
Mimi habari za kutupa tupa hela kila siku zinanikera kama nini. Ah. Kila kukicha hospitali, hospitali, hospitali huku unaenda kutupa hela tu. Mimi nakwambiaga huwa nafuata yule dokta, japokuwa tumemchamba hapa siku ile. Huwa unamfuata. Hata ona kwanza 20,000 hapa kitu gani hapa kichwa toka 20,000?
Mama, pesa usionee ubaili. Hiyo ni afya yako mamangu.
Wekelele bwana. Nitakuwasha kofi hapa. Nisione baili wana saidia kutafuta mimi. Wewe unaona tu hapa panaliwa, hapa panafuliwa, hapa panaoshwa vyombo, panafanyaje? Kuna siku linaambia mama shika shilingi 2,000. Mimi hela lazima nionee uchungu. Hela kwanza hapa nimelipa hii shilingi 20,000 hapa kwa kitu gani? Kwa dawa gani hizo hapo hizo? Bora ungeenda kumuita yule dokta kule. Japo siku nilimchamba lakini kwamba kidogo anasaidia.
Nimefika pale mama nikamkuta mkeo anaongea huyo mama. Ile mashine ya kazi.
Yeye kama anaongea hata mimi naongea vile vile. Hamna anogunia tumboni. Sijui unanielewa? Sasa ona kwanza tulichokifanya hapa. Hiyo hela saa hizi mimi inaniuma hatari. Tena inaniuma kweli kweli, yani natamani hata sijui nifanyaje. Na daktari nani ningekuwa namjua. Abada kupeleka hospitali siku nyingine sitaki.
Lakini nitakushukuru sana, endelea vizuri mamangu.
Naendelea vizuri lakini ndio hivyo. Hela yangu imeondoka. Ah. Nenda kalete maji huko mimi ninywe saa hizi bwana. Ah. Kulishana lishana midawa tu. Hela kibao.
Hiki kidude hichi. Kweli? Cha kuonekana itoke 20,000 hiki. Dawa ngapi hizi? Yaani hospitali za sasa hivi zinanikera. Leta maji ya mimi ninywe bwana.
Habari za sasa hivi?
Salama.
Samani. Mimi bwana ni mgeni katika mji huu. Na nimekuja hapa bwana, mimi natafuta chumba cha kupanga. Mimi nilikuwa na shida ya chumba cha kupanga. Sio naweza nikapata.
Kwa hiyo wewe katika zunguka yako yote na wapumbavu wenzio huko nje, ukaona hamna nyumba ya kupanga ni si ndio eh? Kwamba yule bi mkubwa ni maskini kupita maelezo, kwa hiyo anapangisha. Wewe unajua mimi nimejenga kwa shilingi ngapi? Mpaka imefikia hapo kutaka wewe upange uje kuichezea chezea na msuli wako ulivyosimama hapo utafikiri msukule. Ukajua mimi humu nakupangisha wewe, si ndio? Sasa ninachokwambia, kawaambia wajinga wenzio, kawaambia yule bi mkubwa hana shida hizo za kufikia ile nyumba yake apangishe. Hebu angalia kwanza, angalia mjengo huu. Na hapa bado sijarekebisha. Nije nikupangishe wewe uje unicholee cholee na wajinga wenzio mkae mpige kelele, bangi mvute humu ufanye. Wewe sikiliza kwanza. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Wewe fanya msuli utafikiri umetoka kufanya operation juzi wa hernia. Na kwamba ondoka kwanza. Tena ondoka.
Mama, kwa shida nini?
Sio mpuuzi huyu. Kaangalia angalia ko, kaona hamna nyumba ya kupangisha hii. Anakuja kuniuliza mimi eti hapa pana chumba cha kupanga.
Yaani wewe. Yaani kote ulikozunguka, umeona nyumba yetu sisi inafanana na kupanga, au sio? Unajua babangu mimi kaso vipi mpaka kupata hii nyumba ili niishi vizuri mimi na mamangu. Yaani wenyewe tunaishi vizuri, hatutaki kubuguziwa na mtu yoyote. Nataka wewe uje na mademu zako huko ili mnatuletea makelele huko. Hapo na ile kofia yako kama unaenda kuomba msaada. Kwa hiyo sisi hatutaki kukaa. Sababu hata nikuangalia, hadhi yenyewe tu ya kukaa kwetu huna.
Ndio mwambie huyu. Wanakokaa huko wanafikiria kwamba si huku ni maskini sana. Mnadanganyika kwamba mnavyoona hii nyumba yangu haijaisha vizuri, mnajua mimi ni maskini. Mimi naweza kukulisha wewe mpaka makaburi ya kwenu. Na sio kukulisha tu, mpaka kukuvesha. Mbuzi nyinyi. Ondoka nyumbani kwangu.
Na sawa, mimi naenda.
Nenda. Ukunisaidia hata tofali wewe mimi hapa.
Ila nina zawadi kidogo nataka niwaachie. Unajua tu kama nyie bila kuwashona mambo hayaendi sawa. Naenda mama. Nini sasa? Mbavu.
Asante babangu, asante, nashukuru, asante, asante. Nimekoma mimi kurudia tena mimi. Mimi kurudia tena. Hapana. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mama, uchawi kweli upo.
Mwanangu, uchawi upo mwanangu. Uchawi upo. Tena. Umeona mwanangu eh? Dunia watu wenyewe ndo kama hawa. Alhamdulillah.
Asante Mungu.
Tuondoke mwanangu. Makubwa.
Mama Abduli mama, in town. Mama Abduli mama, Mama Abduli mama, kita. Mama Abduli mama, mama.
Mabili, je, una mvi wewe?
Kwa hiyo zimekukera.
Hamna. Yaani una mvi? Sijui za ukoo, sijui mwenzangu umezeeka.
Ndio maana sipendagi kusuka uswahilini. Unaanza kunichunguza chunguza tena mvi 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 mvi. Sasa wewe zinakuhusu nini? Nimekwambia nisuke basi hayo mambo ya mvi yanatoka wapi? Ziwe za ukoo, ziwe za uzee, wewe zinakuhusu nini? Haya za uzee unasemaje?
Sasa hizi jamani hapo.
Salama.
Mama Abduli, kwa nakuomba mara moja ndani hapa.
Hizo chemba zimeanza lini? Tuongee hapa hapa kama una cha kuongea. Kwani kuna ambacho hakijui katika maisha yetu?
Sawa. Kwa hiyo chakula kiko wapi? Ndani eh?
Hebu niache kwanza. Chakula? Chakula gani unachozungumzia wewe? Wewe umetoka kazini wewe? Au ulivyotoka huku ndani uliniachia hela ndani? Kwa hiyo nazunguka huko na noti kabisa, nikirudi nyumbani nakikuta chakula, si ndio? Leo nataka unipe pesa nikanunue vitu nije kupika tule. Kwa sababu najua kabisa kama wewe unafanya kazi, ila pesa zako sijui unazipeleka wapi mwenzangu.
Mama Abduli, mimi nimefanya kazi nimepata hela.
Nimeshuhudia kwa macho yangu na masikio yangu. Mteja wako amekufuata hapa, uende ukamtibie huko mama yake. Afu mbaya zaidi, mpaka anasema kuwa mama yake unampatia. Yaani kiasi gani ulivyokuwa mhudumu bora unapatia watu. Afu leo nakuja, Mabduli, chakula kiko wapi?
Yule dogo na mama yake mimi nimewafanyia msaada tu. Kwa sababu yule dogo alikuja hapa asubuhi ile siku mimi nafagia. Lida shahidi hapa. Kaniomba hapa, mimi nimeenda kule nimemsaidia na nitarajia labda watanipoza chochote kitu. Lakini sikupata chochote Mama Abduli, mimi ningekipata lazima ningekuja nacho hapa. Najua kwamba wewe unafanya mambo mengi sana na mimi nikipata chochote inabidi angalau nionyeshe kidogo msaada. Lakini mimi sikupata chochote. Kwa hiyo yani kule ilikuwa ni kazi bure tu.
Wakati wanakusomesha walikwambia mtoto wetu kasome ili usaidie watu bure. Kwa mtu kama ulimsaidia ulifanya nini, mimi hainihusu. Mimi najua umesomeshwa ili mradi baadaye upate kujikwamua na maisha. Baadaye yenyewe ni sasa hivi. Lakini mimi sioni faida ya kazi yako ni nini. Sasa mwenzangu, huko unakowapatia huko, nenda huko huko ukale na wao wakupatia, yani zamu zamu kupatiana, sio hapa tu. Tena usiniulize tena mambo ya chakula, usiniharibie mudi hapa. Na mambo yangu kibao yananipelekesha mbio hapa. Endelea kunisuka.
Acha niwapigie. Ni wenzenu nimejisaka nimejipata, acha niwavimbie. Ikifika swala zima la kudansi, hapo ndo napoonesha uwezo wangu mimi paka mweusi, fundi wa kucheza. Sasa mchezo nakumbuka mbali enzi hizo, mtoto anacheza na dansi. Nimejisaka nimejipata, acha niwavimbie. Nimejisaka nimejipata, acha niwavimbie. Nimejisaka nimejipata, acha niwavimbie. Nawavimbia. Watajua mwaka huu. Nimejitaka nimejipata, acha niwavimbie.
Noma sana. Alafu nikiingia kwenye swala zima la kudansi, nacheza mpaka watu wanachanganyika. Kuna ile moja ile napiga ile, nakuja pa pa hapa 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 hapa. Noma sana.
Dokta, hapa nimekuletea kitu hiki kimoja, nimekuletea chakula hiki ule, shika.
Jamani. Sio chakula cha bwana mkubwa hiki umemwekea unataka kunipa mimi tena?
Bwana wewe kula, chakula kipo kingi ndani, kula hapo haraka. Mimi nataka niende nikamsikie Mama Abduli kule.
Sawa, lakini sasa kachukue basi maji au kijiko. Siwezi kula hivi, mikono michafu najua.
Kula bwana, mimi maji yenyewe nishasahau huko ndani nilivyotoka. Nimefanya mambo yenyewe, nimefanya au ni haraka haraka kukusaidia wewe ujue. Nimefanya hivyo ni haraka haraka kukusaidia wewe. Wewe hapo cha msingi wewe kula haraka haraka, mimi nataka nikamalizie kumsuka kule Mama Abduli.
Sasa jirani, hiki chakula siwezi kula bila kunawa kwa sababu kiafya hiyo haiko sawa. Unajua bakteria, virusi na vimelea vingine huwa vinaingia tumboni kupitia chakula. Sasa ukila chakula na haujanawa, unaweza ukajisababishia matatizo kama tumbo la kuharisha, homa ya matumbo ambayo hii sasa ndo tunaita typhoid. Lakini zaidi unaweza ukapata mpaka homa ya ini kabisa.
Ah, dokta naye ushaanza mambo yako sasa. We kula.
Jirani bwana, mimi siwezi kula bila kunawa. Nashukuru kwa msaada wako, lakini kula chakula ambacho kinaweza kanisababishia matatizo mbele kwa sababu tu ya kushiba kwa sasa, hapana, haiwezekani. Basi ukirudishe tu. Sawa?
We dokta, njoo. Kwa ndo umesusa kabisa kula kichakula. Na sijui hapata, sijui hata nifanyaje. Mimi jua mikono yangu ni misafi, ningekuulisha lakini mimi nahofia wewe ni mume wa mtu na mimi pia ni mke wa mtu, lakini hapo tupo kama mazingira ya ruhusu kabisa kufanya haya mambo.
Basi bana. Huenda haikuwa riziki yangu, lakini mimi kula bila kunawa, siwezi kwa kweli. Basi.
We dokta. Ah, basi sawa, ngoja tu nikulishe. Ila mimi nahofia, je, mke wako unamjua yule akija hapa? Basi njoo nikulishe haraka haraka.